Leo nilikuwa natembelea miradi ya DMDP 2 katika wilaya ya Kinondoni na Ubungo. Kwanza sijaridhishwa kabisa na maendeleo ya kazi, sababu kuna maeneo mengine progress iko 4%. Of course na baadhi ya maeneo progress iko juu kidogo, 78%. Na kitu kikubwa ambacho nimekigundua hapa ni mpangilio wa kazi kwa upande wa contractor. Inaonekana hajajipanga vizuri, na hii sasa imemsababishia kwamba maeneo mengine anafanya vizuri na maeneo mengine anafanya vibaya sana, na haendani na mpango wa kazi uliopo. Na leo niliitisha hiki kikao makusudi, niliona kabla ya kikao tutembelee site tuone kazi zinazoendelea, maeneo yenye changamoto, and then na kupeana maagizo ni nini cha kufanya. Tulifanya mkutano mkubwa kama huu ambao tunauita ni high level management meeting mwezi wa 9 mwaka jana, na kuna baadhi ya mambo tulikuwa tumekubaliana yafanyike. Leo wakati wa kikao tutayaangalia yale mambo ambayo tulikubaliana kama yamefanyika au la, na ni sababu gani ambayo imefanya mambo hayo hayakufanyika. Lakini kimsingi kwa kweli maendeleo ya kazi yako chini sana, na hili leo tukienda kuzungumza kwenye kikao tutaangalia nini kilichofanya progress iwe chini sana. Kama ni upande wa mkandarasi tutachukua hatua za kimkataba, lakini na yale changamoto ambazo ziko upande wetu tutaangalia jinsi ya kuzi mitigate ili progress ya kazi iweze kuendelea. Kwa site inspection ambayo tumefanya, jambo ambalo kubwa nimeliona ni upande wa usalama, kwa maana ya safety wakati wanafanya kazi. Hili nimewaambia waongeze signs za kwa lead wananchi wasije wakaingiliana na kazi ambazo zinaendelea na hatimaye kuleta ajali. Jambo lingine ni cover zile za mifereji ya pembeni. Nimeona wametumia slabs ambazo zina vyuma ambavyo ni hatari kwa wananchi. Tumekubaliana kwamba waziondoe mara moja, na kabla hazijaletwa site kwa yale maeneo bado hawajafanya, basi na zenyewe zimeondolewa kule kule wanakotengenezea hizo slab. Mambo mengine kwa hiyo tutadiscuss sasa kwenye kikao na ni hatua gani ambazo tunachukua ili kuona kwamba sasa wana catch up na program na wanafanya kama program inavyotaka. Kwa maendeleo ninayoyaona, umebakia mwezi mmoja mkataba kukamilika. Naambiwa wameomba extension of time. Kuna changamoto kubwa moja ya kulipa fidia kwa wananchi ambao wako ndani ya eneo la ujenzi, na nimejulishwa kwamba hatua zimekuwa, hela zimeshapatikana tayari. Kwa hiyo sasa ni zile taratibu tu, kwa sababu zinalipiwa chini ya mkopo wa Benki ya Dunia. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo zinaendelea, na hii ni mojawapo ya sababu ambayo imetumika kuwaongezea muda wa utekelezaji.